Tulivyocheza kiukweli timu yetu imejitahidi sana, lakini sisi bado tunaendelea kuijenga hii timu. Naamini baada kama misimu miwili hivi nadhani sasa tutaingia kwenye zile top rank kabisa za nchi kwa ajili ya kugombea ubingwa moja kwa moja.
Kipi kilikuwa hakipo bora hii leo kwa upande wako wewe binafsi, kwa upande wa Yanga Princess hii leo?
Nadhani kutokana ni kwamba timu bado mpya, umeona eh? Bado haijaanza kucheza kitimu moja kwa moja, lakini naamini baada ya muda mfupi nadhani itakaa sawa.
Matokeo haya mliyopata kuwa mshindi wa pili wa Ngao ya Jamii kuelekea msimu mpya wa mashindano kwa maana ya ligi ya wanawake, unatoa mwanga kwenu nyinyi kwenda kufanya vizuri zaidi mlichokifanya msimu uliotamatika?
Still tunaendelea kujenga timu, tunaendelea kujenga timu. Kwa hiyo nadhani msimu huu nao tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu iweze kukaa vizuri, lakini naamini tutaendelea kufanya scouting, tuendelee kusajili wachezaji wazuri. Nadhani dirisha dogo na tutafanya maboresho na mpaka dirisha kubwa la msimu ujao utakapoanza. Lakini naamini baada ya msimu huu, mimi kwangu mimi binafsi siwezi kuweka matumaini sana na msimu huu kwa sababu tunajenga timu. Kwa hiyo nadhani msimu ujao naamini tutakaa vizuri zaidi.
Licha ya kujenga timu kwenye upande wa Yanga Princess, kwenye upande wa timu kubwa kwa maana ya wanaume, timu bila shaka imeshajengwa na ipo imara. Mmeshamaliza mchezo wa uliotamatika, mmepata ushindi mnono, lakini baada ya hili dirisha la kwa maana ya FIFA break kumalizika, mnakwenda kukutana na mtani wenu tarehe 19. Maandalizi yamekwisha anza, mjumbe.
Mimi nadhani kwa leo tuzungumzie masuala ya Yanga Princess na JKT finali ambayo imeshachezwa sasa hivi. Matokeo yaliyopatikana, mimi niwapongeze JKT kwa hicho walichokipata na inshallah sisi tunaendelea kujenga timu, tutakuwa vizuri sana. Asanteni sana.
Lakini maandalizi yamefanyika.
Asanteni sana.